Kuhusu huyu mwingine Polepole, huyu ni mtu wa kupuuzwa.
Huyo ni mhalifu kama wahalifu wengine.
Huyu ni mhalifu kama wahalifu wengine, kwa sababu huyu mimi namtazama kama ni wale ma content creator ma underground ambao wanatafuta wafuasi sasa nao waanze kuokota okota YouTube, kwa sababu hana kazi sasa. We, haiwezekani mtu mwenye akili zako saa moja uko live TikTok, saa jioni usiku watu wamelala wanaota ndoto, umewakatisha ndoto, unazusha zusha tu.
Unazusha zusha tu.
Huyu ni mhalifu kama wahalifu wengine. Juzi amekuja na statement ya kibwege kabisa, eti anasema oh, mnisamehe.
Kwa lipi?
Umefanya nini?
Umefanya nini?
Kama lipo ulilofanya, jisalimishe polisi, upelekwe mahakamani, ufungwe, kwa sababu wewe ni mhalifu.
Kabisa. Yes.
Na watu wasiokuwa na maarifa wanamsupport.
Wanamsupport. Oh, tumekusamehe.
Mimi ni mmemsamehe, amefanya nini?
Tumekusamehe nini? Amefanya nini?
Atoke hadharani aseme jeshi la polisi, aende pale Central, nilifanya 1 2 3, aende mahakamani.
Yes. Nilifanya 1 2 3. Hana alichofanya. Watanzania wajitokeze waseme huyu alishiriki 1 2 3, ambao ni uhalifu.
Kwa hiyo kuhusu huyu mtu, nchi iendelee kumpuuza.
Kumpuuza.
Yaani huyu ni wa kupuuzwa tu, hana hoja, hana jambo lolote, hajai hata kwenye kiganja, kwa sababu kwa aina ya mtu ambaye alishika katiba ya nchi akaapa kuilinda taifa, kulinda siri za nchi, kesho huyu ndo anategemea eti aje kuwa waziri mkuu, sijui aje kuwa rais wa taifa gani?
Nchi.
Nchi imeoza kiasi gani kuongozwa na wakina Polepole? Yaani ni mtu ambaye ana uwezo wa kusema mambo ambayo aliyaapia kwa Mungu na kwa katiba ya jamhuri, kwamba 1 2 3 4 haya ni ya jamhuri. Kwa hiyo hiki anachokifanya wala hatafutwi kama anavyosema yeye. Huyu anasubiri kufungwa kwa sababu anachokifanya ni kosa kwa mujibu wa katiba yetu, ni uhalifu.
Ni uhalifu. Ni uhalifu.
Na juzi alisema nitakayokuja kuyasema nchi nzima itataharuki. Yaani wewe kusema hicho ulichokisema ametaharuki nani? Umetaharuki mwenyewe. Na sisi tunakusubiri Askofu Gwajima, siku zako ulizotupa kwamba utalitetemesha ili taifa, giza litatokea.
Tutakusubiri kwa hamu kubwa.
Tunakusubiri kwa hamu na tutakukabili vizuri.